Kwa kipindi kirefu nchi yetu imekuwa ikikumbana na changamoto ya uhaba mafuta ya kupikia yenye asili ya mimea kama vile alizeti, ufuta, michikichi na karanga. Kiasi cha mafuta kinachozalishwa hapa nchini bado hakitoshelezi mahitaji, hivyo kuifanya serikali kuagiza mafuta nje ya nchi na kusababisha upotevu wa fedha za kigeni na kuongeza bei ya mafuta ya kupikia sokoni. Bado mikoa yetu ya Tabora na Kigoma inayo nafasi kubwa ya kutumia fursa hii kulima kwa wingi mazao ya alizeti, michikichi ili kuzidisha uzalishaji wa michikichi aina ya Tenera ambayo uzalishaji wake utatupeleka mara tatu ya kiwango kinachozalishwa sasa kutokana na uwepo wa mbegu hiyo bora. Ili kupunguza utegemezi wa nchi kwa mafuta ya kupikia kutoka nje ya nchi, lakini pia kukuza uchumi wa taifa, kuongeza kipato cha kaya na kupunguza umaskini.
Ili kuwa na mpango endelevu wa utunzaji wa chakula, lakini pia kutengeneza tija ya uzalishaji wa mazao haya kwa wananchi. Ni vizuri Wizara ya Kilimo ikatengeneza mfumo wa masoko ya msingi, masoko ya mazao katika masoko ya upili, lakini pia ndani ya nchi tukawa na masoko ya kimataifa, ili kusudi wanunuaji wa mazao ya nafaka pamoja na ya kibiashara wanaotoka nje ya nchi wasinunue kwa wananchi moja kwa moja, ili kudhibiti hali hii ambayo sasa tunatumia nguvu nyingi sana kudhibiti hali ya utoroshaji wa mazao ya chakula nchini. Sisi tunawashauri Wizara ya Kilimo waweze kutengeneza mpango huu ili kuhakikisha kwamba masoko yanakuwepo katika ngazi ya msingi, ngazi ya kati, lakini pia tunakuwa na masoko ya kimataifa katika kanda zetu, ili kuhakikisha kwamba wakulima na wafanyabiashara wa mazao mbalimbali wananunua na kuuza mazao yao katika masoko haya bila kuwa na ubadhirifu wa namna yote ile.
Uzalishaji wa mbegu ya Tenera ambao unafanywa na taasisi yetu ndio umekuja kuwa suluhisho la upatikanaji wa mafuta ya kula. Tenera hii yetu ambayo tunaizalisha Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania ina uzaaji wa kuanzia tani 4 mpaka 5 kwa hekta. Kwa hiyo inaenda mara 2 mpaka hata 3 kwa ile ambayo ipo ya kienyeji. Na vituo vyetu hivi viwili kwa maana ya TARI Kihinga na TARI Tumbi vinazalisha hizi mbegu, na mpaka sasa hivi tumeshazalisha zaidi ya mbegu milioni 15 na miche takribani milioni 5 yote imeshapandwa mashambani. Sifa ya hii mbegu pamoja na kuwa ina mazao mengi, lakini inaanza kutoa matunda kwa muda mfupi sana, kwa maana ya miaka 3 inaanza kutoa matunda. Ili tukabiliane na ile uhaba wa mafuta ya kula nchini, lazima tutumie mbegu hii ya Tenera. Pamoja na matumizi ya alizeti, bado mbegu tunazo nzuri kufanikisha ule upatikanaji wa haraka wa mafuta. Mkulima kupitia zao la mchikichi, tunaamini kabisa uchumi wa mkulima utainuka. Unajua, kwanza ujue mchikichi, unapokuwa na mchikichi unatoa mafuta ya aina mbili. Kuna mafuta ambayo tunaita mafuta ya mawese au crude palm oil, lakini tuna mafuta yale wenyeji wa Kigoma wanaita mafuta ya misi, wanaita kernel palm oil kwa kitaalamu. Bado anatoka kwenye mti mmoja. Unapokuwa umevuna mafuta ya mchikichi na unapovuna mafuta ya mawese, unapovuna mafuta ya mise, zote hizo ni faida zinazotokana na michikichi. Na haya mafuta pamoja na kula, lakini yanatengeneza bidhaa mbalimbali. Mfano, kuna utengenezaji wa sabuni kwenye mafuta hayo ya mise, lakini unapokamua yale mafuta ya mise utapata chakula cha mifugo ambacho bado ni faida kwa mkulima. Hata kama huna mifugo bado atauza kwa ajili ya kujiongezea kipato. Lakini anapokamua hiyo mise hiyo, bado kuna yale maganda yanayotokana na ile mbegu ya mchikichi ambayo yanatumika kama chanzo cha nishati. Kwa anaweza akapikia, anaweza akachomea matofali, ni anaweza akauza, maana na mwenyewe anauzwa, lakini anaweza akatumia tena kama Material kama kokoto, sehemu ambayo anaweza akaweza kuweka kokoto kwa ajili ya kupunguza aidha vumbi, tope, haya maganda anaweza akatumika pia. Lakini kwenye kukamua yale mafuta ya michikichi kuna nyuzi zinabaki. Zile nyuzi ni chanzo cha mbolea nzuri sana. Kwa hiyo anapolima michikichi ana uwezo wa kuendelea kurutubisha shamba lake lisipungukiwe na rutuba kwa kutumia hayo hayo mazao ya mchikichi. Kwa hiyo kwenye mchikichi hamna kitu cha kutupa. Ni vitu vingi, ni vingi. Sasa hivi tunalenga kwamba tutazalisha mafuta, lakini baada ya hapo kutakuwa na bidhaa nyingi zaidi ambazo zitatokana na mazao ya michikichi. Kuna bidhaa zaidi ya 40 zinatokana na mazao ya michikichi. Kwa hiyo tunaamini uchumi wa mkulima utainuka na uchumi wa taifa pia utainuka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.